Mtazamaji, muungano wa wanaharakati umetuma onyo kali kwa serikali ya Rais William Ruto na kutishia kuandamana iwapo mmoja wao hataweza kuachiliwa haraka iwezekanavyo. Fahamu kwamba mtazamaji, hapa ni Tany Digital, hapa ni zaidi ya maabara ya uchanganuzi wa masuala ya kisiasa na mambo mengine yanayoendelea nchini. Mtazamaji, ni takriban siku 10 baada ya huyu ambaye ni Bwana Boniface Mwangi kuweza kutekwa nyara na kuweza kuachiliwa katika mpaka wa Kenya na Tanzania. Siku ya jana Boniface Mwangi akiandamana na Agatha ambaye ni mwanahabari na pia ni mwanaharakati waliweza kutoboa siri nzito kusema mambo ambayo waliweza kupitia wakiwa katika nchi ya Tanzania. Mtazamaji, kabla tufululize tuweze kusikiza ni nini haswa Boniface Mwangi waliweza kupitia wakiwa katika nchi ya Tanzania.
Some guy put lubricant in my rectum, in my anus, and then started inserting objects. Insert objects and put it out. Purposes, and also because I was supposed to leave the country the same day. So Agatha came to my room and picked my bags. When she picked my bags, I went downstairs and I found the same people who had come at night were waiting for me, but there were more of them now. There were about maybe 10 to 12 people who were waiting for me. I screamed in the entire hotel and ran away to back to where my colleagues were. They followed me there. They said, oh, we just need to take you for questioning.
Alright, mpenzi mtazamaji, ni jambo la kusikitisha Bwana Boniface Mwangi ambaye ni mwanaharakati hapa nchini na pia ni mwanasiasa kusema na kusimulia mambo ambayo waliweza kupitia wakiwa katika mateso nchi ya Tanzania. Siku ya jana, mpenzi mtazamaji, Rigathi Gachagua licha ya kuzidi kutangamana na Wakenya aliweza kutoa onyo kali. Na mtazamaji, onyo hii imeweza kuelekezwa kwa serikali ya Rais William Ruto na imeelekezwa kwa viongozi wanaozidi kushabikia serikali yake, hususan viongozi kutoka eneo la Mount Kenya. Mpenzi mtazamaji, wanaharakati wamekuwa wakipitia hali ngumu zaidi, wamekuwa wakiteswa kwa kuweza kutetea haki za Wakenya. Siku ya jana, mpenzi mtazamaji, muungano huu wa wanaharakati uliweza kutoa taarifa ili mmoja wao aweze kuachiliwa. Kabla nikueleze mpenzi mtazamaji, ni nani huyu ambaye aliweza kukamatwa na ni kwa nini aliweza kukamatwa na bado anazuiliwa. Iwapo ni mara yako ya kwanza mpenzi mtazamaji, weza kuungana nasi hapa ndani ya Tany Digital kwa kubonyeza alama iliyo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe. Weza kutupea like na mtazamaji, nitakuwa nimesema asante kwa wale wanaozidi kuungana nasi. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Kuna mwanaharakati kwa jina la Rose Njeri. Rose Njeri alikuwa ametengeneza tovuti ama website ya kuweza kukusanya data. Nikisema data, mtazamaji, namaanisha nini? Data ni ujumbe wa jumla ambao unakusanywa ama ni ujumbe ambao unatuma ili mtu fulani aweze kujua information fulani. Na huyu ambaye ni Rose Njeri alitengeneza tovuti ya kucollect feedback kuhusiana na finance bill ya mwaka 2025. Fahamu kwamba mtazamaji, finance bill ya mwaka 2024 iliweza kuleta uharibifu mkubwa zaidi hapa nchini. Nikisema uharibifu namaanisha vifo. Nikisema uharibifu namaanisha iliweza kuleta hasara kubwa zaidi. Vijana wengi waliweza kupoteza maisha, wengi waliweza kuumia, na mtazamaji, wengine wakaweza kutoweka kwa kuweza kutetea Wakenya kwa kupinga finance bill ya mwaka 2024.
Ndio huu mwaka mwingine umefika 2025. Rose Njeri alikuwa anataka kuwahusisha Wakenya na kuwahamasisha ili waweze kutoa maoni yao dhidi ya Finance Bill ya mwaka 2025. Mtazamaji, cha kustajabisha, aliweza kukamatwa. Na kinachowakera Wakenya zaidi ni kwamba alikamatwa na bado anazuiliwa hadi wakati huu. Jambo ambalo mtazamaji limeweza kuwakasirisha Wakenya, hususan chama cha wanaharakati hapa nchini. Wameweza kusema kwamba wameipa serikali siku fulani ili waweze kumwachilia mmoja wao kwa kuwa anajaribu kutetea haki za Wakenya. Rose Njeri ni kijana na alikuwa anajaribu kufanya jambo ambalo litawasaidia wengi, lakini mtazamaji, aliweza kutiwa mbaroni jijini Nairobi na hadi wakati huu mtazamaji, bado hakuna mtu amesikia jambo lolote kutoka kwake. Na hivyo basi wanaharakati wameweza kuhamasisha wananchi kwamba kutakuwa na maandamano iwapo Rose Njeri hataweza kuachiliwa haraka iwezekanavyo. Kumekuwa na mwenendo fulani wa kuweza kuwanyamazisha wale vijana pamoja na wanaharakati wanaojaribu kuweza kutetea haki za Wakenya. Mwaka uliopita Raila Odinga alisimama na Wakenya ili kuweza kukashifu uovu uliokuwa unaendelea serikalini. Mtazamaji, mtu yoyote ambaye alikuwa anajaribu kuinyamazisha serikali ama kuikosoa alikuwa anatekwa nyara, anasukumiwa mateso na anaambiwa asiweze kusema neno lolote lile. Mtazamaji, Raila Odinga aliweza kugeukia Wakenya na akajiunga na serikali yake Rais William Ruto, na hatujui ni kwa nini. Wanaharakati wameweza kumuonya rais, kumwambia kwamba huyu ni kijana, huyu ni Gen Z aliyekupigia kura, huyu ni hustler aliyekuchagua. Kwa nini uweze kumnyima haki zake na yupo katika harakati za kuwakomboa Wakenya wengine? Fahamu kwamba mtazamaji, Rais William Ruto aliweza kukashifu yeye mwenyewe vitendo hivyo, huku Gachagua akiweza kumwanika waziwazi na kusema kwamba kuna nyumba ambayo iko katika jiji la Nairobi CBD, ambapo wale vijana pamoja na wanaharakati wakitekwa nyara wanapelekwa ili kuweza kusukumiwa mateso na kunyamazishwa. Jambo ambalo mtazamaji linazidi kuwafanya Wakenya kutambua kwamba walichagua rais ambaye ni dikteta. Chama cha Kenya Kwanza mtazamaji kimekuwa kikishuhudia vita vya kisiasa dhidi ya upande wa upinzani. Na mtazamaji, sasa hivi Raila Odinga aliweza kujitenga na akaingia katika serikali. Hivyo basi tunaweza sema kinara wa upinzani ambaye sasa hivi yupo ni Bwana Rigathi Gachagua. Siku baada ya nyingine anazidi kupata nguvu za kisiasa. Na hivyo basi mtazamaji, Gachagua aliweza kutoa taarifa kusema kwamba what involves Kenyans involves Gachagua, na hivyo basi yupo tayari kuwakomboa Wakenya kutokana na ama kutoka serikali inayoongozwa na Rais William Ruto, serikali inayoongozwa kwa udikteta. Gachagua amekuwa akivamiwa siku baada ya nyingine. Siku ambayo alikuwa anazindua chama chake, wahuni waliweza kutumwa. Siku ambayo alikuwa ameenda katika kampeni zake kaunti ya Kakamega, wahuni walitumwa. Hivyo basi Gachagua anazidi kuwaarifu Wakenya jinsi ambavyo serikali ya Rais William Ruto inavyoendeleza maovu, na akasema kwamba wale vijana waliotekwa nyara waweze kuachiliwa ama atazidi kuweza kuexpose siri nzito zilizo ndani ya serikali. Fahamu kwamba mtazamaji, hapa ni Tany Digital, tunakupa uchanganuzi wa kina maswala ya kisiasa. Cha muhimu mpenzi mtazamaji, weza kuungana nasi na ubonyeze alama iliyoandikwa subscribe, uweze kutupa like, na ukiwa na maoni yote mtazamaji, weza Kuandika hapo chini kwenye comment section. Uwe na wakati mwema mpenzi mtazamaji.